Ni mbunge asiyetangazwa, lakini sijalalamika kuhusu mbunge aliyetangazwa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa?
Instagram yangu kipindi fulani inaonyesha kama 2002. Ilikuwa ni kama 2002 ambapo nilikuwa kuna wimbo wa JD unapigwa, mama alikuwa anaimba afu mimi nilikuwa nacheza. Kwa hiyo unaweza kuonyesha ni kwa muda gani tumekuwa tunamsikiliza, na mimi ni shabiki yake mkubwa sana kuanzia kitambo hicho mpaka leo mpaka kesho.
Okay, mimi nataka tuwatch kidogo kwenye game ya hip hop. Miongoni mwa wasanii ambao walitabiriwa makubwa na bado wanafanya makubwa ni Rapcha katika muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Kitu gani ambacho kilifanya uaminishe Tanzania kwamba you the best?
Shukran. Nafikiri tu ni namna ambavyo nimekuzwa na timu ambayo niko nayo, I mean my father P-Funk. Vitu namna ambavyo njia alizokuwa ananionyesha na utayari wangu mwenyewe wa kuwa napokea vitu na wa kwenda mbele zaidi. Hicho nafikiri ndo kinakuwa kinasaidia sana vitu kuwa kama vinavyoonekana.
Okay, miongoni mwa producer ambao ni wakali lakini pia wana historia kubwa sana, P-Funk Majani ni miongoni.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ugumu uko wapi kufanya kazi na P-Funk Majani kwako wewe ukizingatia ni msanii ambaye hauna muda mrefu katika game ya Bongo Flava, katika game ya hip hop?
Sioni kama kuna ugumu kwa sababu kama kuna point ambapo tunaelewana, yani inafika kuna point ambapo mimi nakubali kabisa kwamba niko na mtu wa aina gani na yeye anajua kabisa kwamba huyu ni kijana ambaye anahitaji kumuelekeza na kumpeleka katika sehemu fulani. Yeah, kwa kama kijana ambaye najitambua na natambua nafasi ambayo niliopo, hainipi ugumu kabisa. Yeah.
Okay, by the way, tutegemee Rapcha kija na international collaboration?
Inshallah itakapofanyika nafikiri haitakuwa na sababu ya kuendelea kubaki studio, itatoka. Yeah.
So now sasa hivi hatuna bado international collaboration ambayo labda ipo kabatini haijatoka pengine.
Nisitaki kuwa muongo, hapana. Sina international collaboration ndani. No.
Okay. Jux ni msanii ambaye anakukubali sana kama sikosei, kitu kama hicho.
Yeah, aliwahi kunitamkia pia hivyo kwamba I'm your big fan, yeah. Kuna siku tulikutana ikawa hivyo, yeah.
Okay, sawa. Kuna stories za chini chini kwamba Jux huenda kaja na album mwaka huu nyingine. Vipi hiyo? Kuna ngoma yote na Jux labda ushaandika labda iko kabatini tayari?
Hapana, lakini itakapotokea nafasi ya mimi kuwepo nafikiri itakuwa ni jambo kubwa sana kwangu na nitafurahia.
Tunaona wasanii wengi sana saizi wanakuwa na EP. Je, wewe tutegemee nawe utakuwa unatoa EP yako?
Very soon baada ya hii video Unaua Vibe natoa playlist Wanangu 99 playlist inaitwa, itakuwa ina ngoma kadhaa na ni za aina tofauti, style tofauti, ideas tofauti, so nafikiri tutakutana tena kama hivi nikiwa na nyinyi ndugu zangu, afu tuweze kusikiliza kwa pamoja kabla haijaenda duniani. Yeah.
Tutegemee wasanii gani wa hip hop ambao watahusika kwenye hiyo ngoma yako?
Yeah, as long as mimi nafanya aina tofauti sana ya muziki, kwa hiyo nimecheza part tofauti. Nafikiri tusubiri itakapokuja, kuna collaboration zipo, watu watazisikia ambapo itatoka. So nafikiri sio muda mrefu, tunaweza kuvumilia kidogo, tutaweza kufahamu. Yeah.
Bwana, mzee wangu, bosi wako P-Funk Majani ana pisi zake mbili kali sana. Katika zile pisi hamna hata moja inayokuvutia mzee wangu?
Naomba ufafanue kidogo hapo.
Basi kuna Paulo, tuna Paulo Kajala, tuna Patricia mzee wangu.
Watoto wake unamaanisha?
Hamna hata moja ambaye unabana bosi kimtindo.
Hapana, hapana, afu bahati kwa bahati niseme sio bahati nzuri au bahati mbaya, sijawahi kuonana hata na Paula. Yeah, niko Bongo Records naenda karibu mwaka wa 4, sijawahi hata kuonana na Paula wala kuwasiliana naye kwa namna yoyote.
Bwana, nikija kwenye Umeua Vibe bwana, ni ngoma fulani ambayo nikisikiliza mwe ndani namuona Ngwea fulani ulivyoanza kwenye verse ya kwanza. Hii ni P-Funk anakutengeneza kufuata mikato ile, kwa sababu ni mtu ambaye alikaa kwa ukaribu zaidi na marehemu Mangwea ama vipi?
Mimi nafikiri kwanza ndo nimesikia kwa upande wako kwamba umemsikia Ngwea, kwa sababu kila mtu wengine ananiambia Nura, mwingine ananiambia hivi, lakini mimi nimekuwa inspired na watu wengi ambao nimekuwa nikiwasikiliza. Nimekuwa nikimsikiliza sana Ngwea, nimekuwa nikimsikiliza sana Nura, nimekuwa nikimsikiliza sana Mr Blue na mabrother wengine. Kwa hiyo kuna vitu fulani vingi ambavyo nimekuwa na viona kutoka kwao pengine vinakuwa vimejijenga kwangu tangu naanza kuwasikiliza. Kwa hiyo unaposikia kitu kama hicho, sidhani kama kuna namna ambavyo inakuwa ni vibaya, kwa sababu Still nafanya kitu kizuri na wale pia nawakilisha kitu ambacho kiliwahi kufanyika na watu ambao ni mashuhuri kabisa.
Moja
Kutokana na Lady Jaydee, ni msanii gani mwingine wa kike ambaye unamkubali sana?
Msanii wa kike ambaye namkubali sana. Nakubali wasanii wengi sababu nasikiliza watu wengi sana ambao wako talented na nimepata bahati ya kusikiliza hata upcoming artist. Kwa hiyo nasikiliza watu wengi sana ambao wanafanya vizuri, nakubali watu wengi.
Tutajie tatu bora wako kwa wasanii wa kike ambao unawakubali. Ndio wako wengi, tunaomba watatu.
Wengi, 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 wako wengi. Naweza nikasema sitoacha kumtaja Naomi Sia, she is very talented, namkubali. Sitoacha kumtaja Frida.
Frida Amani.
Yeah, sitoacha kumtaja Frida, namkubali. Na sitoacha kumtaja pia, wako wasanii wengi nakubali, wengi sana wanafanya vizuri. Ruby actually.
Okay, wasanii wengi wa Bongo bwana wana tabia ku fake life kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah, one of the best.
Hiki kitu kinasababishwa na nini, Rapcha? Wasanii wengi wana fake life kwenye mtandao, tunavyoona real na maisha yao kwenye mtandao ni vitu vitu tofauti.
Come again?
Kwa nini wasanii wengi wana fake life? Kwa kuwa unaonaje hiki kitu?
Kwangu mimi siwezi kujua sababu ni vitu personal kidogo kwa mtu namna yake ambavyo amechagua kuishi, afu na tunaheshimu hilo kwa sababu hatuna uhuru wa kuingilia maisha ya mtu. Kwa hiyo kwa kila mtu anaishi kwa namna ambavyo ameamua.
Bado tena.
Kila mtu anaishi kwa namna ambavyo yeye ameamua na anaona ni sahihi kwake. Kama inampa mtu furaha, mwache afanye.
Lakini kwenye fungo umeachana mzee.
Yeah, nimechana, lakini maneno yangu sio kwamba ni sheria ambavyo nikitoa haitakii kuwa hivyo, lakini kama ndo maana narudia kwenye kauli yangu pale pale, yani wote, yani ni maisha ya personal, kila mtu ana namna yake ambayo amechagua kuishi, alafu hamna mtu ambaye anaweza akamquestion mtu, yani hamna mtu anaweza kumjaji mtu. So kama inampa mtu furaha, unamwacha anafanya, kwa sababu yani tumekuja
Wewe nimejenga matabaka
Wasanii wengi,
kufurahi.
kwako wewe. Wewe kama umejenga matabaka kwako wewe, basi kuna wasanii watahisi kabisa bana, Rapcha mdogo wangu au Rapcha kakaangu kanilenga mimi kwenye ngoma.
Da? Nafikiri watu ambao mimi nina bond nao kuna vitu tutakuwa tumeendana, na kwa sababu mimi siko katika maisha yao, basi hata watu ninao bond nao wapo katika maisha yao. Kwa hiyo ni watu ambao tutaonana kwa mbali tu, alafu haina effect yoyote.
kitu kinachowaumiza kichwa mastaa wengi kuja kwenye matamasha makubwa kama haya ni masuala mazima ya mavazi.
Yeah.
Wewe mavazi yako yamekugharimu shilingi ngapi mpaka unayavaa?
Hata sielewi kwa sababu kila kitu yani mimi mara nyingi na kuchagua vitu nakuwa mzito kidogo. Kwa hiyo kuna wanangu ambao huwa naamini wenyewe akipoint kitu fulani kinakuwa fresh. Kwa hiyo naweza hata nikawa nimeona nguo fulani, nimeona shati fulani nikalipoint, alafu ikakaa ilikuwa tu limekata sijavaa. Nikaja nikaona siku nyingine nimepata event labda nakuja natafuta na kiatu na nini safi. Lakini sio kwamba na mtu maybe ananipangia wala ni kwamba au nimevaa gharama kubwa sana, no, kawaida kabisa. Ni kawaida kabisa. Yeah.
Bana Rapcha
Zipo kauli ambazo zinasema game ya hip hop hailipi na rap pia kibongobongo hailipi. Haikukutia uzito wowote wakati unaamua kuingia kwenye game?
Hapana, hapana, kwa sababu ni vitu ambavyo nimekuwa tunavisikia, alafu tunasikiaga vitu vingi sana. Yaani ukiwa nje ya draft unasikia vitu vingi. Inategemeana na walosema walikuwa na maana, wamesema kwa sababu gani, lakini kwa mimi nilikuwa na love kwanza na hichi kitu ambacho ninakifanya. Nilikuwa na love kabla hata sijaangalia hela, nilitamani nifanye na nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ikiwa kama kazi, kuna vitu ambavyo nikaviongeza tu kwa sababu ili kuiweka biashara yangu ikae vizuri. Ya, kwa mimi binafsi naamini katika namna ambavyo ninafanya mziki wangu wa rap unaniletea hela na ndo namna ambavyo mimi ninaifanya.
La mwisho, kuna rapa yote ambaye anakutingisha kidogo ambapo unatoa kazi basi unasema yes, inabidi na mimi niongeze kitu.
Yeah. No, hii ni game. Kwa kuna namna ambavyo tunacheza wote, tunawakilisha Tanzania, lakini mwisho wa siku kila mtu anacheza position yake. Alafu na kitu kama man of the match hawezi akachukua watu wote, lazima achukue mmoja. Kwa hiyo tunacheza hivi kwenye kama hii kama game, mimi naamini kwamba nina nafasi nzuri ya mimi kung'ara kivyangu. Wenzangu wanacheza vizuri, wote tunacheza pamoja, lakini naona kabisa kwa upande wangu sidhani kama kuna mtu maybe ananitingisha au ananipa stress. No.
kwa kifupi hawakuwezi.
Yeah, ukisema hivyo pia ni sawa.
Mimi nashukuru kwa time yako bwana Rapcha.
Big time, big time.
Nikuongezee labda swali la mwisho, tunajua huu ni mwezi
Ni mbunge asiyetangazwa, lakini sijalalamika kuhusu mbunge aliyetangazwa.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania, usisahau kusubscribe. Si nimeelewa?